Eh?
Sasa OCD wakute. Siku ile alisema mtamkia mochwali.
Eh?
Hivi mnamjua
Haina shida.
Ah,
Kwa sababu
mnamsikia?
kuamkia mochwali.
gani? Sisi hatuwezi tuende leo hii tukafanye uovu eti kwa sababu ya
Sisi hatuogopi.
Aha.
kumwogopa mwanadamu na maneno yake ambayo anasema tutaamkia mochwari.
Aya. Na wahurumia.
Eh.
Eti mpo mnashona humu.
Kwa hiyo eh.
Ile siku walipokuja kuwakamata, humu ndani si waliingia wakawachukua waliokuwa wanashona?
Ndio.
Maana walikuja,
Ndio.
Ndio.
mimi taarifa zote ninazo, zote zilinifikia, mjiulize nilizipataje?
Eh. Eh.
Mnajifanya eti mnashona. Ile siku walipokuja kuwakamata, waliokuwa wanashona humu ndani, wote nasikia walibebwa.
Eh. Eh. Ndio.
Waliokuwa kwenye kuku wanalisha kuku, kwa sababu walikuja mara ya kwanza wakakataza kusema kufunga ibada.
Eh. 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 Eh.
Mkafunga, mkaacha ibada.
Eh. Eh.
Sasa wengine wakaondoka, wengine wakabadilisha nguo, wengine wakawa wanalisha kuku, wengine wakaondoka.
Na sisi tuko tunaendelea na shughuli ya kushona.
Walivyokuja na nyinyi mkawa mnashona. Walivyokuja si waliwachukua?
Ndio walituchukua, lakini
Walitubeba.
Ehe, waliokuwa kwenye kuku waliwaacha.
waliwabeba.
Walibebwa wote.
Waliotoka hapa wakakimbia kule nyumba ya tatu sijui wanakoishi kule. Maana wengi si mnajifanya mnaishi hata karibu na kanisani hapa wengine.
Eh.
Tunafuata ibada
Tunaishi.
Wengi wanaishi hapa hapa kwa Mbarikiwa,
maana zimetuokoa.
Eh.
alafu wengine mnaishi jirani jirani, unavuka nyumba moja umefika.
Eh.
Waliokuwa yani hapo ndo mjiulize vizuri kuna nini hapo katikati. Waliokuwa pale kwenye ile nyumba ya tatu kutoka hapa waliachwa.
Eh. Ndio walichukua, lakini sisi
Waliwachukua.
Waliokuwa wamesimama hapo nje, bora nyie mnaweza mkasingizia mlikuwa mnashona huko, wakasingizia hicho.
hatuogopi.
Waliokuwa wamesimama hapo nje, ibada mmeshaacha, waliwaacha. Wewe walikubeba na wewe?
Sawa,
Walinibeba.
Ehe, sasa basi kupatikana hapa ni marufuku.
jua kwamba kikosi kazi cha Injili kimefungwa, kanisa limefungwa.
Hapa tuko ni nyumbani kwa Mbarikiwa.
Hapa ni nyumbani kwa Mbarikiwa. Tungekuwa kanisani ni halali kumchukua kwa sababu hamna kibali, kanisa lijasajiliwa.
Mimi nawapenda.
Haya, kanisa limefungwa, tuko
Sikia.
Nawapenda, nawapenda.
nyumbani kwa Mbarikiwa. Kwa hiyo hata wakija leo hii, sisi hatupo kanisani hapa, kanisa limefungwa.
Sikia, sikia.
Wanatukuta hapa.
Sikia.
Mabango kule yameshatolewa kule, hamna kanisa, hamna kanisa, nikwambie.
Subiri msikize na kijana. Na kweli mabango nimeona mmetoa.
Tumetoa.
Tumenyofoa yote. Tumenyofoa.
Waje.
Unasemaje na wewe kijana?
Sikia. Ashumu hii ingekuwa ni bafu, hiki ndio kibanda cha kushonea. Hao maskari wangeenda tuwashonee nguo.
Wangekuja.
Wangeenda tuwapige picha tuwashonee.
Wangekuja wangetuungisha na humo.
Wamekuta ni kanisa, tunaungua kweli, umeona?
Na mimi ningeleta mkanishonee.
Umeona?
Na mimi
Kanisa sisi tumefunga kanisa, tupo nyumbani kwa Mbarikiwa.
Tuko nyumbani kwa
Ndiyo, tupo
Umeona?
Mbarikiwa.
nyumbani, tupo nyumbani.
Na inatakiwa kila siku tuje
Kanisa yani lilifungwa.
Lishafungwa muda.
kumsalimia Mbarikiwa.
Alafu sasa nikwambie sisi ni watii sana.
Fungwa muda.
Yaani waliposema tu kanisa lifungwe, muda huo
Limefungwa.
Muda huo huo tukaanza kung'oa mabango.
tukaenda kung'oa vibango, mabango kule.
Tena mimi ndo nilikuwa napanda juu kung'oa. Nilikuwa napanda juu kung'oa.
Mabango kule yaling'olewa saa hiyo hiyo ambayo kanisa limefungwa. Na walitukuta tunafanya ibada.
Na muziki mkazima na ibada mkaacha.
Vyote
Ibada ikaahirishwa muda huo huo walivyosema.
Nachotaka mshtuke.
Ehe.
Kwa nini waliwabeba ibada mmeshaiacha?
Nani sasa hao?
Sasa
Nasikia wengine walikuwa wametokea gerezani kumuona mchungaji.
Wao.
ehe.
Wamefika tu pale nje na kama mchungaji eti kamefika eti watoto wanakasimulia. Walikabeba.
Somba.
Wewe mama Mbarikiwa. Jamani nipo nyumbani kwangu.
Kitu ambacho
Wewe mama Mbarikiwa. Twende. Nasikia alisukumwa.
Shida.
Na karibu na kamuli kadogo dogo.
Sawa.
Nasikia wewe ingia.
Sawa, ni kweli walifanya vibaya.
Sasa nimalize hivi. Nyie vijana na watoto nyie mabinti na wapenda nyie ni watoto wadogo nyie. OCD yule yule aliyetangaza kwamba mtamkia mochwali kama mnakumbuka ile siku wakati mmetoka kumzika mtoto wa
Tunakumbuka.
Nakumbuka kabisa, nakumbuka.
Mbarikiwa. Wiki iliisha Mbarikiwa kufunguliwa kesi.
Nakumbuka kabisa kabisa.
Aya, barua wakati imeshatoka ya kwamba mwache kufanya ibada, yani kanisa limefungwa.
Ndio. Ndio.
OCD alisema hakimu anawapa masaa, mnatakiwa mpatikane masaa mangapi?
24.
24.
Baada ya hapo mkipatikana mtamkia wapi?
Mochwari.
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 Aya, OCD huyo huyo amewatangazia, nimekuta tena na mkuu wa mkoa anamsupport. Naambia nyie watoto nyie ogopeni.
Yesu.
Anasema hivi, anasema kwanza nimesikia kwa Mwabukusi anasema OCD anasema tutavunjwa vunjwa miguu.
Hatuwezi kwa sababu
Jamani nyie.
Kashtuka. Kuvunjwa miguu. Mwabukusi anaenda bana anasema tukifa familia zetu mkikuta hatupo, yani tumeuawa. Wakumuuliza ni nani? OCD. Sasa nawaambia nyie msishindane na mamlaka nyie. Sisi mnajua OCD, mnajua ana mamlaka zote.
ni mwanadamu, ni mwanadamu.
Anaweza akafunga, anaweza akaja akawa we.
Ni unajua
Yaani kwa wewe peke yako.
Hebu nimsikize na huyu. Unasema?
hivi, unajua naye ni mwanadamu, naye ana wazazi, naye ana watoto.
Najua ni mwanadamu.
Alafu mwisho wa siku hata baki na cheo milele, atastaafu.
Lazima atastaafu, kuna kustaafu.
Yani ndio maana wanasema sikiliza.
Nje na kustaafu, si akimaliza kutoka kuvua sare za nyumbani anakuwa kiraia tu akiondoka
Kiraia kabisa.
Na ndio maana wanasema hakuna marefu yasiyo, hakuna marefu yasiyo na
pale. Unataka kusema nani?
Na
Na nchi.
ncha.
ncha.
Kwa hiyo ipo Siku cheo hata kuwa nacho.
Pia
Ipo siku
Eh, hicho cheo ni cha kufa tu.
Sasa nyie mtamfanya nini?
atastaafu, ipo siku atazeeka.
pia kingine.
Tuache tudogo dogo hivi. Mtamfanya nini?
Pia kingine.
Sikia, sikia.
Hatuna cha kumfanya.
Ah, wala masira mabunduki. Yale marisasi tulikuwa tunaona kwenye video za Schwarzenegger Arnold.
Hapo hapo.
Dada.
Yeah. Vijana walitinga mtaani, ting, ting. Wamama wanakimbia, yeah! Maparachichi wanadondosha. Wanaouza kabechi wanadondosha
Wale
Sasa hapo wanawatishia ni wananchi, sio ulinzi tena.
sababu hapo hawajasema kitu, wamepita tu mjini. Alafu yale
Yaani hapo ni kuwatishia wananchi, sio
Ndo
sijui sasa nawaambia hivi nyie, wamewaambia hapa, yaani eti unashona, eti unafanyaje?
ulinzi. Askari gani wanawafanya hivyo wananchi?
mimi
Pia
Yaani
ninachojua niko hapa sifanyi uovu. Kwa hiyo siwezi nikamwogopa mwanadamu eti kwa sababu ana cheo.
Ndio.
Nimwogope mwanadamu aliye na cheo kwa sababu gani?
Mbarikiwa amewaharibu nyie.
Hamna tena kingine
yaani nani hapa ni nyumba
Mimi niko hapa
Ama nimsikiza yule
tu. Tunaweza
nikwambie.
kijana? Nimsikiza unasema?
tena sisi kingine tushindane na mamlaka. Unajua hilo.
Naam.
Sisi hatushindani na mamlaka, tunashindana na kilichojificha.
Sawa.
Nyuma ya mamlaka ndio tunachokemea hicho.
na uovu ule ndo tunaoshindana nao uovu.
Ndio tunashindana na uovu sisi.
Hatuwezi tukashindana na mamlaka.
Hatushindani na mtu. Tushindana na mamlaka wenyewe na mabunduki, wana mabomu, eh?
Yani mwanadamu yoyote hata kama ana cheo, ikiwa amekosea ni lazima ambiwe amekosea, hata kama ana cheo.
Sasa jana. Hivi leo tarehe ngapi nyie watoto nyie?
Atakufa cheo atakiacha, atakufa cheo
Nyie watoto nyie. Sikilizeni vizuri. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 5.
atakiacha, naye ni mwanadamu.
Tarehe 5. Jana tarehe 4, jana. Magari yaliyopita mtaani na marisasi na mabunduki yale tulikuwa sio wanaita manini nini sijui mimi kuyaita.
Kalandinga.
Magari yalikuwa mengi, usijue kama tulikuja kuchukua nyie tungali tatu tule. Yalikuwa mengi jana yametinga mtaani.
Yanafanyaje? Yanafanyaje huko mtu?
Yanapita tu mjini, yanapita pita.
Si kuwatishia tu wananchi.
Tulijuaga kwamba tulijuaga yale yanapatikana mapolini mapolini. Yaani mjini kabisa watu wanakimbia wanadondosha vitu. Sasa
Hapo ni kuwatisha wananchi, sio kuwa nani wananchi.
sasa hapa nimalize kwa kuambia nyie, ogopeni.
Hatuwezi tukaogopa.
Nakwambia mimi siwezi nikaogopa. Yaani ikiwa sifanyi uovu,
Yaani kama ni kushona, usishonee hapa hapa.
Mimi nasema hivi.
yaani unanitibua,
Sina sehemu nyingine kwa kwenda
Yaani
Mimi
unanitibua.
kushona.
siachi.
inabidi mkashonee kule vilabuni.
Yaani unanitibua, yaani unanitibua.
Huyo OCD atanikuta hapa.
Yaani unanitibua.
Nimekaa hapa nashona.
Mimi yani ninachokijua kikubwa sifanyi uovu.
Eti nashona.
Watanikuta. Yaani kikubwa sifanyi uovu.
Hapa hapa. Watatukuta hapa hapa.
Ningekuwa hapa nipo ninadanga, ningeogopa. Ningekuwa hapa ninaiba,
Kwanza
Niwashauri wanangu jamani, nyie
ningeogopa.
kwanza kwanza
kashonee vilabuni kule.
Hatuwezi
Kashonee kule kwenye vilabu
yaani tungekuwa
Uovu hapa
hawatawatafuta.
hamna, zingekuwa zinauzwa bia hapo ungekuja kununua
sifanyi uovu. Hapa
yaani tungekuwa
hapa.
sifanyi uovu.
tumeweka baa hapa.
Wangekuja kina OCD hapa.
Sikia, sikia.
Hapa njoo
Unasema?
Sikia.
nikwambie.
Wangekuja kutuungisha hapa.
We dada, sikiliza nikwambie. Tungekuwa tumekaa hapa tunajiuza, wao wenyewe wangekuja hapa.
Wangekuja.
Wangekuja wanasema zungusha meza hiyo,
Yaani zingekuwa bia hapa. Afu mimi ndo niko kwanza
Tena wangekuja hawa wakina OCD hawa
zungusha. Wangekuja kuzungusha meza hapa.
Ndo wale wanasema lete 10 rudisha 9.
wangekuja hapa.
Wangekuja
Unaona?
Yaani ni duka kuna watoto.
Zingekuwa bia hapa angekuja kununua hawa.
Hebu tuone.
Wangekuja kwa hakika.
Nyie watoto nyie muogope, ili kanisa limefungwa.
Hapa ni kwa babu yetu na huu ni uwanja wa babu yetu. Kwa hiyo tunakuja kumsalimia na kuja kumsaidia dada kufanya kuuza biashara.
Hapa wamesema mkipatikana mtaamkia mochwali nyie watoto nyie. Sasa wamesema msipatikane hapa. Mbarikiwa ameharibu na wajukuu mwe Mungu.
Hajatuharibu bali ametutengeneza.
Yo, liwarebe.
Ametutengeneza. Kwa mfano mimi nikopo nini kule shuleni nikopo na nini na danga na vulana nilivyokupo chekechea. Na sasa hivi amenifundisha na msikiza walimu. Na sasa nikopo nacheza na wanafunzi, simsikizi mwalimu na simalizi kazi. Na sasa hivi namaliza.
Sasa hivi namaliza kazi. Alafu nakuwa ule turafiki twa kiume tu tuvulana tuvulana.
Sina.
Huna.
Sina.
Mwalimu akiingia darasani nakuwa unamsikiza waanze kuongea umbea umbea uongo uongo.
Hata
Nikimuuliza mwalimu wako.
naenda.
Nyie watoto Mbarikiwa ameharibu mwe Mungu.
Na hata hajaniharibu, kaja kunitengeneza, kaja kuniweka kuwa mzima. Na kwa sababu zamani makanisa mengine tumezunguka makanisa yote hatujapona, lakini tumekuja hapa tumepona, tumesaidia.
Wewe umepona nini?
Mimi hapa niko na hospitali zote huko za Mikumi, ukienda huko sijui huko Kilombero, sijui pale Tazama, wameshindikana magonjwa mpaka damu ya mamangu kopo nitaka ipelekwe India kwa ajili ya matibabu. Kwa sababu tumekuja hapa tumepata uzima. Kule nikopo nimetoka tu, niko tumekuja tumetoka tu kule, hapa tumekuja tukumuuguza mama yetu anaumwa. Kumsaidia ndo tukasema hapa tukaenda na kurudi na zinaisha. Kwa hiyo baba yetu katuamua, katutafutia kule shule tukaanza kusoma.
Ndio mkaanza kuishi hapa. Watu mnye watoto mimi nawahurumia watoto wadogo watamkia moja ina wenyewe usijali sema. Nyie watoto nyie.
Makandiga alikuja, walisema tufunge kanisa. Tulifunga kabisa, tena tukawa tumepanga vitu kwa tunasikiza ibada, tukaacha kila kitu, tukafunga vitu tukaweka pembeni. Watu wengine wakaenda kule, wengine wakaendelea na majukumu zao.
Kwa hiyo mmeshafunga kanisa.
Tunakuja tu kama watoto, tunakuja kumsalimia bibi yetu hapa basi.
Mbarikiwa ameharibu na watoto.
Kupenda ni yani kupenda, kumpenda mtu sio sijui nakupenda, sijui Kuletea na vizazi sio. Kupenda ni yani kumsema mtu maovu yake wazi wazi ili akiacha hayo huko ndo kupenda.
Ati mnashona? Ah, shauri mimi niendage mimi. Wasije akaja kuwachukua akanichanganya akajua na mimi ni mshirika wenu. Wakinikuta Na ambavyo nimevaa gauni lenu kubwa kubwa kama mnavaa nyinyi, sijavaa kale kamini kangu na kale kakep kale na kale kamodo kale shati kale katokelezea kale.
Niondokee mapema.
Tena na
Wewe walisema sipatikana hapa. Watajua na mimi ni wa kweli. Waletea taarifa.
Wale wameingiliwa na shetani, wameingiliwa na shetani wale.
Aya, msianze kusema sana wakajua na mimi nimekuja hapa. Wasije wakanichanganya wakajua na mimi ni wa kweli. Sasa kwa mkia mochwali sitaka.